Ya pili, sisi tunataka kusema ya kwamba taifa letu imejengwa kwa msingi ya umoja na ya wananchi, na ile chama chenye sisi tuko nayo ya UDA, sisi tunaamini ya kwamba bila rangi, bila dini, bila kabila, kila mmoja wetu lazima aingie ndani, na tutapigia kura any person of any tribe, of any color, of any religion, hata kwa hii Kericho kutoka chini kwenda juu. Ile tunawaomba watu wa Kericho tuwapigie katika chama cha UDA, tuhakikishe kutoka UDA. Ya tatu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi hatukuungi wewe mkono ati kwa sababu wewe ni Mkalenjin. Tunaunga wewe mkono kwa sababu uko na sera na uko na mpango ya vijana wa taifa hili. Uko na sera na mpango kwa wakulima. Huyu seneta wenu, Seneta Aaron Cheruiyot, alileta mswada kwa bunge ya kubadilisha mambo ya majani chai. Tunaomba naibu wa rais akifika sasa kuwa rais, tunataka bei ya majani chai iende juu. Tunataka naibu wa rais akikuwa rais, tunataka bei ya fertilizer ikuje chini. Tunaomba rais ya tunasomba, vijana wameniambia, Mheshimiwa Rais, ukishakuwa rais wa taifa la Kenya, uondoe mambo ya kutumia mashini, hawa wapate kazi ya kuandikwa kazi. Tunataka pia kukuomba naibu wa rais, kwa sababu ya mambo ya ukulima kwa bonde la Ufa, ile mpango yetu ya irrigation yenye iliumizwa na mpango ya maji ya Itare Dam, mpango ya maji ya Bosto Dam, mpango ya maji ya Loiwat Dam, mpango ya maji ya Arror na Kimwarer. Tunataka wewe uhakikishe kwamba imemalizwa ili kuhakikisha kwamba wakulima kwa huko Kerio Valley penye natoka waondoke kwa vita ya cattle rustling na wote wafanye ukulima na kuandika vijana kazi. Tuko pamoja watu wa Kericho. We are a very organized political party. We have a plan. We know where we are going. We are not like the ones who come to a rally and say, "Kitendawili, kitendawili, kitendawili." We have a plan and we want to say we will stick to that plan and we will form the next government by the grace of God. UDA oye! UDA oye! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Kipchumba Murkomen. Na nikujulishe kitu, ngoja ngoja DJ, ngoja DJ. Nikujulishe Murkomen kitu moja. Wafanyikazi wa majani chai kule, kuna mtu anachagua badala ya kutetea wafanyikazi anaenda kufanya siasa. Huyo mzee kumbafu anaitwa Atwoli ndiye anafaa kuwa anawakilisha wachuna chai, lakini yeye anachukua pesa ya wazungu, mashini inaletwa. Your Excellency, wewe ukifika hakikisha Atwoli na mashini zake afanye nini? Atwoli na mashini yake afanye nini? Asante. Bas, DJ, hebu tafuta wimbo inaitwa Lulu. Lakini kabla tufike hapo, nataka all aspirants wa kiti cha MP, kiti cha